Siz Kitaa Clouds TV ambayo ni heshima ya Kitaa Kiro Safi. Leo kwa mara nyingine tena tumekutana tena na Bwana Diamond Platnumz kitaani kwake kabisa Tandale, tutapiga naye story. Mara ya mwisho kupiga mimi na story unakumbuka ilikuwa ni lini? Au nikukumbushe?
Ilikuwa
Kwa mara ya kwanza video ya kesho inapigwa kwa mara ya kwanza, ilipigwa kwenye Siz Kitaa kama unakumbuka, ilikuwa mwaka 2012.
nimevaa shati nyeupe tena, afu nadhani shati nyeupe.
Ehe. Noma sana.
Nimevaa jeans afu na viatu vyeusi.
Yep. Ilikuwa pande za Kinondoni.
Kinondoni.
Diamond, kila mmoja sasa hivi anatamani kufahamu kile ambacho wewe unatarajia kufanya kwenye kizazi kidogo ambacho kiko mtaani kwako kama hiki ambacho kina dream ya kuja kufanya mziki kama vile ambavyo wewe unafanya.
Well, cha kwanza kabisa, yani kabisa kabisa, unajua mimi kwa ni muda mrefu sana sikuwa karibu sana na nyumbani kwetu.
Yep.
Nafikiri kwa sababu unajua mtu lazima uanze kutoka kwanza ukatafute ukahaso na nini, baada ya kuweka vitu sawa ndo uanze kuangalia nyumbani.
Yep.
Lakini mwaka huu nimekuwa nimebase sana na nyumbani na kuangalia sana nyumbani na kuona kama nafanya nini nyumbani. Nikasema ya sawa, kuna masuala ya usanii na nini, lakini kwanza tuende katika maisha halisi. Nikasema cha kwanza nianze kama shule, kwa sababu mimi ndio shule nimesoma pale na mimi ndio nimepatia elimu, nimepatia na vitu vingi na taaluma zangu nyingi kutoka pale.
Yep.
Pita kuangalia angalia na uongozi wangu, tukaangalia kuangalia matatizo mawili matatu ambayo yanasababisha nini, kinasababisha wanafunzi wasipate elimu kwenye wakiwa comfortable. Tukaangalia kuna swala kurekebisha madarasa, kuna swala madawati, meza za walimu na vitu kadha wa kadha. Tukaangalia soon tu kwamba tunalisolve pia. Ukiacha hivyo, kuna watu wana talent pia huko nyumbani, kwa sababu mimi naamini kwenye talent, naishi katika talent ambao najua kabisa kupitia mimi au kupitia watu naowafahamu mimi wanaweza wakafika sehemu fulani.
Yeah.
Sasa hivi nimefungua kampuni ambayo tumechukua ofisi, ndio ina kuna vitu vinamaliziwa maliziwa ambao tutakuwa tuna wasanii tunawasign na msanii, baadhi ya wasanii lazima watatoka nyumbani, hususan watakuwa wengi, kwa sababu najua mimi nimetokea huko, lazima kwanza nianzie nyumbani, yale nianzie home.
Yep. Yep. Shavu lianzie home.
Pia ukiacha hivyo, kujaribu kutumia labda influence niliyokuwa nayo kukumbusha viongozi na watu tofauti tofauti kuhusiana na mazingira nyumbani, kwa sababu hii ni sehemu kasi nyingine ambayo inatakiwa ifanye mabadiliko ya kimaendeleo.
Yeah.
Na unajua wakati mwingine viongozi wetu bahati mbaya wanakuwa wanajisahau, ushaelewa?
Na kujisahau ni kitu cha kawaida kwenye maisha.
Kitu cha kawaida kwa binadamu.
Kwa hiyo ndio maana kuna watu wanakuwepo kwa ajili ya kukumbusha.
So kuwakumbusha kama jamani kuna hivi na hivi na hivi. Na kuna baadhi ya watu ambao wana elimu zao pia huko Tanzania kuna watu wana elimu sana sana sana. Kama dadangu mmoja anaitwa Neema, dada yake na rafiki yangu mmoja anaitwa Uncle P, ana elimu kubwa sana sana. So kuangalia na watu pia wenye elimu tofauti tofauti na kuona namna gani tunaweza kuwa connect kwa watu ambao wanajua mimi na maisha yaendelee, najua kupeana dili tofauti tofauti.
Yep. Kuwatengenezea njia rahisi ya yeye kutoboa. That's good. Mimi ni moja kati ya watu ambao baada ya kuona picha ambazo zinaonyesha video uliokuwa unafanya na Hanscana, nikatamani sana kukuuliza hiki ambacho nakuuliza sasa hivi. Imani ya wewe kwamba bana Hanscana anaweza akafanya kitu fulani kikali kizuri kama ambacho tumekiona ililetwa na nini?
Kazi zake, niliangalia kazi zake, niliangalia kazi ya kwanza amefanya
Kuna ya Vanessa na Barnaba.
na kabla hiyo kwanza akina na Real.
Okay.
Nikamuuliza na Real huyu nani? Ndio alikuwa ameleta video, akasema ndio huyu. Ah, kweli video nzuri sana. Sasa director shitoa video nzuri, unajua tumekuwa na kawaida kupata madirector ambao anatoa video moja alafu anapotea. Akatoa kazi ya kwanza nikaona nzuri, kazi ya pili nikaona nzuri, ya tatu lakini Vanessa na Elimu nikaona huyu, sababu nilimwangalia mchana na usiku, director sasa mwangalia mchana na usiku, nikaona zote kazifanya vizuri.
Yeah.
Nikasema ngoja nijaribu kufanya naye, na kwa sababu nilikuwa nishamweka imani naye, Mwenyezi Mungu tu alinipa imani naye, akiukweli kabisa hajaniangusha.
Okay.
Okay.
That's good. Wakati unatoa Nasema Nawe audio kama audio, wakati una record na nini, ulikuwa unaamini kwamba itakuja kuleta impact kubwa ambayo imeleta sasa hivi?
Wakati na record nilikuwa naona ni nyimbo nzuri, lakini nilikuwa naona sistahili kuimba mimi. Yaani naona sio mimi ya kuimba vile.
Ehe.
Nakumbuka nishampigia Shilole, nikakutana na Shilole kwamba Shilole bana, kuna nyimbo hii mimi nimeandika hapa, naona mimi sina mpango nawe imbe. Nikamrekodia voice note kabisa, nikampa, nikamwambia nenda kairekodi. Basi Shilole si mambo yake akawa mengi. Sasa hivi kesi tunakutana na Shilole, mbona nyimbo hujarekodi? Basi hii yani imetokea huko na huko na huko, kama Shilole naifanya mwenyewe. Nikaja pia nikakutana siku moja na manager wake Snura zamani sana, wakati Snura anatoa majanga. Nikamwambia bana, kwa HK bana, mimi na ngoma hii na hii. Imekaa tu, mpe basi huyu afanye hii.
Mpe huyu.
Akaanza sasa sijajua, HK akaniambia basi poa poa poa. Nikawa kimya. Ikakaa. Sasa watu wakisikia wanasema nyimbo mbona nzuri. Sasa naona mimi nitaimbaje, mimi nitaimbaje vipi duara, naona kama tofauti.
Kama kwa unakaza hivi kwamba siwezi.
Naona kama haiwezekani ya. Basi ikakaa naona kama wewe rekodi. Basi nikairekodi. Very record naona watu wakisikia wanaipenda, wasikia wanaipenda. Bwana bwana, mimi nawaachia watajua wenyewe. Sio kwa hivyo. Na alikuwa hususan Mama zangu, dada zangu, watu fulani watakuwa wanaipenda sana, ndio sababu nimesema ngoja niwaachie. Nyimbo fulani ambayo kiukweli jamii ya kike inazipenda sana.
Okay. Haina noma, fresh. Tuko na Diamond Platnumz leo kwenye Siz Kitaa Clouds TV ambayo inapewa shapu kubwa sana na Vodacom kupitia Mr. J Millions, ambapo wewe unatakiwa kuangalia tu kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanastahili kushinda milioni 100 kwa kutuma neno J kwenda namba 15544, alafu uweze kuangalia kama unaweza ukaibuka na huo mkwanja kutoka Vodacom. Kazi ni kwako. Utaratibu wetu unafahamika kama kawa.